Asante sana. Jina langu naitwa Afizi Nyambo Ibrahim na nawakilisha wale wenzangu ambao wanaishi na ulemavu, na nikisema ya kwamba katika mdahalo huu ambao tunaongea, ukisikia pale mbele kukiongewa, kumeongewa elderly, kaongewa na vijana, lakini je, mmesikia kuhusu mlemavu yote ametajwa na masuala ya ulemavu? Kwa kawaida niseme kama midahalo kama hii ambayo inakuja, sisi watu ambao tunaishi na ulemavu tumeenda kusahaulika kabisa. Utakuta kama ni kuna draft yoyote ambayo inaenda kufanywa ya kuhusiana labda ni katika sera ama ni sheria, huwa tunaachwa nyuma, hatuhusishwi katika kuanzisha, tunakuja kuikuta imeshaletwa, imeshatekelezwa. Hata katika uajiri, tukienda uajiri wa county government, tukienda uajiri wa national government, tukija hata kwa county assembly, utakuta anayewakilisha watu wanaoishi na ulemavu ni mtu mzima kabisa, na tukifuatilia kwa sababu ya uchache wetu ule ambao labda tuko nao wa kifedha, ambapo hatuwezi kwenda kotini, utakuta kwamba tutaletewa masuala tofauti. Utasikia anayewakilisha anawakilisha kwa sababu kadha wa kadha wa kadha, tunabaki nyuma. Hata tukiangalia katika jumba hili, angalia kupanda kile kipando kwenda kule juu. Je, mtu mwenye wheelchair atapanda vipi pale afike kule? Unakuta masuala kama haya yote yameenda kuachwa nyuma. Ndio unakuta kwamba tukijali kila wakati tukileta affirmative action, tulete mambo ya kuhusisha vijana kwa pamoja. Hebu tafadhali tulete pamoja na wale wenzetu wanaoishi na ulemavu. Asante.
Asante sana. Bila shaka